Naam, karibu mtazamaji, tuendelee kukupasha na taarifa kwenye Leo Mashinani. Kabla ya ujio wa kamera za digitali, kulikuwa na kamera za kutumia filamu na ambazo zingekuwa hata mwaka mzima, zingechukua mwaka mzima kwa picha hiyo kukamilika. Mwanahabari Tobias Chanji anaarifu katika makala ya juma lililopita ya Zilizopendwa.
Umejipanga poa poa hivyo.
Ni kamera za aina yake zilizokuwa nzito na majina tofauti na za kisasa. Joseph Maunda ni mojawapo wapiga picha aliyetumia kamera hii. Anatusimulia matumizi yake.
Ikifunguka hii filamu, kuna vile ulikuwa unatoa hapa, ilikuwa already ukinunua ilikuwa na kitu imetoka hapa. Hapa kitu sasa, ile filamu yenyewe hii ni suni, tuseme ni kama ni nguo yake, ile filamu yenyewe ile ya ndani unafuta hivi hapa, unaiweka hivi, unaweka hapa ndani hivyo, na unafuta hiyo filamu, unakuja unalinganisha hizi meno ziko hapa, unaziona hapa na haka shimo kako hapa, na unapiga hapa hivyo, unaifuta, una squeeze, unaifuta sasa, inaingia sasa. Ikiingia unafunga hapa hivyo, funga hivyo, ukifunga unapiga picha kama mbili ndio hiyo filamu. Ukikosa kupiga picha kama mbili ama moja, hiyo picha umepiga, au ukipiga mtu picha, hiyo picha itakuwa iko imeungua, kwa sababu sasa imeona mwangaza already. Sasa kupiga picha, hizi kamera zilikuwa ziko na kitu ilikuwa inaitwa speed. Speed ndio hii unaiona hapa, ziko na numbers ziko hapa.
Wapiga picha ni watu walioenziwa sana kutokana na kazi hii yao adimu.
Wakati huo photoman alikuwa anachukuliwa kama mtu mkubwa, alikuwa anachukuliwa kama yani mtu wa heshima sana. Kwanza hata ulikuwa unangojewa, ukifika kameramani amefika, unapewa kama ni kiti ya, lakini ulikuwa ukai, ulikuwa unaonekana kama mtu wa kueleweka wakati huo, ulikuwa unaelewa.
Picha ya zamani ilikuwa ni ya raha sana. Naona photoman akifika nyumbani anangojewa na furaha.
Picha haikuwa picha tu bila kushirikisha mitindo au kupangwa na mpiga picha, kwani siku hii ilikuwa nadra kupatikana. Tarehe ya kupigwa picha ilinakiliwa kwenye kalenda, mfano wa siku ya kuzaliwa.
Staili zilikuwa mingi, staili zilikuwa mingi. Kuna vile kama watu ni wengi ulikuwa unawapanga panga, unarudi nyuma ukiangalia kwa kamera ukiona hawajaingia kwa hii frame ya hapa, unarudi tena unawapanga vizuri, wanaingiana kwa hii frame ya kuchungulia hapa. Na staili zilikuwa mingi, staili zilikuwa mingi, hata ya kukata maua unashikilia.
Za mbeleni ilikuwa mkienda kwa studio ama photoman amefika, mnaenda lazima mjifundishe kusimama, ushike vitu, ma style, alafu munahesabiwa 1 2 3.
Ni picha ambazo zilikuwa na rangi mbili tu, nyeupe na nyeusi, na hata kutumia mkorogo bado angetoka weusi. Lakini lililowaudhi wengi ni kuwa picha hizi zingechukua muda mrefu sana kutolewa, wenyewe wakiita kuosha.
Photoman akifika, alafu mungoje mpaka Desemba ingine ndio hiyo foto yenu mkaone. Ni sababu ya film. Watu wanangoja film, wanangoja hiyo film izunguke iishe.
Ni kumbukizi ambayo bila shaka italeta kiwewe na hofu iwapo miaka ya sasa ingerejeshwa nyuma kwa zaidi ya miongo miwili. Tobias Chanji, KTN News, makala zilizopendwa.
Na katika marudio ya makala ya Teknohama ambayo hukujia kila siku ya Jumatatu usiku, wazazi wamekuwa na changamoto ya kuwazuia wana wao kucheza michezo mbalimbali kupitia simu, tarakilishi au mitandaoni, lakini sasa hawana hofu tena. Hii ni baada ya kubuniwa kwa programu ambayo inatumia michezo ya simu na tarakilishi ili kuwafundisha wanafunzi.
Kutokana na ugumu wa wanafunzi kuelewa masomo hasa yale ya sayansi, kando na kutoyapenda wala kufurahia katika shule za msingi na za upili, mwalimu mmoja wa masomo ya sayansi aliwazia jinsi ya kusuluhisha changamoto hizo wakati alipokuwa angali anapiga lami akitafuta kazi.
When we approach a lesson practically, it becomes very easy for students to comprehend and understand without so much strain. But when we go theoretical, just like a lecture in class, and then you test the students the same concept, after a short while, you find many students are not doing well.
Kupitia programu hii ya Rakamba, masomo magumu hubadilishwa na kufanywa yawe mchezo rahisi wa kutumbuiza bila ya mtumiaji kufahamu kuwa kila hatua anayopiga sharti awe amejifunza na kupita kiwango fulani.
I've developed a system which is in form of a game, but inside that system, now that's where I've just put the academic lessons, which are also in form of a game, not now lecture, because now I'm moving away from the lecture way to dispatch the lessons in a practical form, more of like a game.
Kwa masomo ya sayansi hasa yale ya maabara katika shule za upili ambazo hazina uwezo wa kujenga maabara wala kuhofia vifaa vyao kuharibiwa na wanafunzi, programu hii inarahisisha shughuli zote, maana haihitaji nyumba wala vifaa, kwani vyote vimeambatanishwa pamoja na wanachohitaji ni simu au tarakilishi.
The student is going to be compelled to learn before actually he moves on.
Wanafunzi wanapocheza michezo hii wanaelewa kwa urahisi na kuwa na kumbukumbu za kudumu bila kuhitaji mwalimu na kutumia muda wao wa ziada vizuri.
The students needs to do the addition, and I've just given them 1 minute.
Licha ya hayo, wazazi hawana lolote la kuhofia wakati wanapoona watoto wao wanatumia muda mwingi kucheza na simu. Manake ikiwa watakuwa wanacheza michezo hii, basi watakuwa wanajifunza.
Even when students, they are taking their own personal times, then they can also be running in a way instead of just waiting until when the schools open is when they psych their mind back.
Hii ni mojawapo ya programu ambayo inawapa wazazi matumaini kwamba teknolojia ya kisasa inaweza ikatumika kwa manufaa ya watoto wao. Willy Lusiga nikiripotia KTN News, makala ya Teknohama.
Mtazamaji, jana ilikuwa ni siku ya kina mama. Mwanamke mmoja kutoka kaunti ya Nandi anajionea fahari, labda tutasema ni kutokana na bidii zake za mchwa za kufanikisha ndoto ya mwanawe. Lina Cheboskul ambaye ni mamake bingwa wa Olimpiki Conseslus Kipruto alimpoteza mumewe wiki moja tu baada ya ndoa, hivyo na kumpa dhiki ya kuwalea wanawe peke yake. Hali kadhalika talanta yake ya riadha ilikatizwa kutokana na kuozwa mapema, lakini akampokeza Conseslus Kipruto mkoba wake wa ukimbiaji. Mwanahabari Elvis Kosgei ana maelezo zaidi kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.
Kipruto proved tonight that it is he who now rules the world for Kenya in this event.
Lina Chebusku kutoka kijiji cha Kipchunu, kaunti ya Nandi, ambaye ni mama yake Conseslus Kipruto, anaifurahia siku hii kwani mwanaye ambaye ni bingwa wa Olimpiki ameleta fahari katika kijiji hiki.
Na hop step and jump, siku ile naitwa hop step and jump. Hata mampira mi nacheza anything, ile mchezo anacheza yote.
Kana duniani.
Ameona kwa mtoto mdogo anakimbia round round kwa nyumba kama 2 years hivi. Ameangalia hii mtoto anakimbia kama mimi, anazunguka nyumbani tu nini, anazunguka the house, the house, the house, the house.
Lina anatupa kumbukizi ya jinsi Conseslus Kipruto alivyoweza kuifanikisha ndoto yake. Na kwa kuwa hakuna mchele ukosao ndume, Lina anasema kwamba amepitia changamoto si haba.
Ya mbele ni ngumu. Kama mimi hakuna mzee anakwenda kufanya kazi ya kibarua mpaka siku ya kupata nini mashamba yangu. Anaenda kibarua, saa hii hakuna ng'ombe, hakuna kila kitu, hata kuku. Anakaa mpaka kunafanya kazi ya kibarua.
Ama mtu iko na ya nini kazi ya nyumba tu na shamba, hata ya kukamua maziwa ameenda kufanya yote hiyo mpaka anazaliwa watoto yangu, anaenda tena kibarua kufanya kazi, alafu watoto yangu anakula. Kitu moja anauliza, namwambia Konse, we mama, si ni sahi anafanya practice na mimi siku ile hakuna practice. Sahi enda jaribu kabisa mpaka unavunja record. Si iko kitabu ngine ya Amos. Mi namwambia basi Konse, enda soma kitabu ya Amos 3 verse 9. Alafu nasikia hiyo maneno nasema. Hata hiyo Konse natumia hiyo nini kitabu ya Amos 3 verse 9. Hata saa hii Konse kama unaenda kuanza, mi nauliza we Konse, soma Amos 3 verse 9. Alafu nasikia kitu Mungu anasema.
Lakini ileo ikiwa siku ya kufurahia kina mama, Lina yu miongoni mwao.
Anakaa kama wamama wa hiyo siku ya Jumapili kama mimi. Amekaa kama wamama wa wakubwa. Hata saa hii ameangalia mimi ni wakubwa kama watu wa wakubwa, wa mama wa watu wa wakubwa. Kwa sauri ameangalia Mungu anaangalia mimi.
Hata hivyo, ana matumaini makubwa kwamba Conseslus Kipruto atavunja rekodi ya dunia. Elvis Kosgei, KTN News, katika kijiji cha Kipchunu, kaunti ya Nandi.
Bila shaka mtazamaji, ni baadhi ya taarifa ambazo tumeona tuzirejelee kwa manufaa ya siku ya jana. Kwa mfano hiyo taarifa ya mwanamke ngangari. Kumbuka pia tulikuwa tumekushirikisha kwenye baadhi ya taarifa zetu wakati tulikuwa tunazungumzia ile mada kuhusiana na uhuni miongoni mwa vijana katika jamii. Leo tulikuuliza, kando na uwepo wa sheria ambayo inafanya kazi vyema kabisa, je, ni njia gani mwafaka za kupambana na makundi ya wahuni mitaani hapa nchini Kenya? Je, warekebishwe na kusamehewa ili warudishwe katika jamii, sheria ichukue mkondo wake, wananchi wachukue hatua ama watengwe na jamii? Mtazamaji, naarifiwa kwamba moja kwa moja kwanza tunarudi katika kikao ambacho kinaendelea hivi sasa katika baraza la magavana, ambapo hapo awali tulikuwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akitoa hotuba yake. Hebu tupate kusikia kutoka huko.
The occasion is a demonstration of strong intergovernmental relations in addressing issues in health and other national developmental priorities. The journey towards universal healthcare is a long-term undertaking and requires regular consultation and coordination between two levels of government and all actors, sectors relevant to social determinants of health such as water, environment and sanitation, agriculture, education, as well as development partners and the private sector. The Council of Governors was first informed about specialist doctors from Cuba whom His Excellency the President had procured to support the 47 counties during our extraordinary general meeting on 3rd April 2018. The Cabinet Secretary for Health informed governors that the doctors would arrive in the country in May, that the national government would cater for their remuneration and allowances, and that the counties needed to prepare for them by providing the following: furnished housing, transport, and security. The Cabinet Secretary also mentioned that there would be a memorandum of understanding between the Ministry of Health and each county government to govern the operations of the doctors who would be deployed in all counties. Today we are here because the COG Health Committee took up this matter and has, in consultation with MOH, processed this matter to a reasonable conclusion. We are here to sign the MOU in readiness to start working with the doctors who are expected to arrive in the country on 28th May 2018. I am informed that the process of sharing the medical specialists from Cuba was a very consultative and inclusive one, with every county receiving the expert they needed the most. We wish to make one observation That if we can do this consultative sharing for the 100 doctors from Cuba, we can do the same amicable discussions to share the local medical specialists and make sure that all counties are covered. We would
Na mtazamaji, tutafuatilia taarifa hiyo baadaye, lakini hii ni taarifa ya hapo awali wakati ambapo walikuwa wanatia saini ule mkataba wa kufanya kazi na wale madaktari 100 katika kaunti mbalimbali kutoka katika taifa la Cuba. Kando na uwepo wa sheria, tulikuuliza leo, je, ni njia gani mwafaka za kupambana na makundi ya wahuni mitaani humu nchini? Mtazamaji, asanteni sana kwa kushiriki. Asilimia 40 wanasema sheria ichukue mkondo, alafu asilimia 37 wanasema wananchi wenyewe basi wajitokeze wachukue hatua. Asilimia 17 warekebishwe na kusamehewa kabla ya kurejeshwa katika jamii, huku asilimia 6 wakisema watengwe kabisa. Niko na nani hapa? Jemoa Ziwani anasema hao vijana wayapelekwe jeshi, ni ukosefu wa kazi inasababisha. Lakini Sindi hapa ametokea na kumpinga akisema kazi, acheni kulaumu kazi kila mara. Mtoto wa miaka 11 amejihusisha kwenye ukora, hapo pia ni kazi. Wazazi pia wanahitaji kulaumiwa pakubwa. Kuna kazi nyingi za kufanya, sio tu kukaa hapo wakitegemea serikali. Moses Kipsanga anasema wananchi kuchukua hatua. Nikel Tari anasema vyama vya vijana vihimizwe ili wapate miradi ya kujitegemea wenyewe, pia kutilia maanani urekebisho wa maadili mema katika jamii. Asante sana Nikel. Cindy anasema kila mtu analaumu kazi, watu sharti waanze kwanza kuwa na mbinu za kujizalishia kazi wenyewe, ili wahuni wapungue itabidi viboko virudishwe. Mwingine na mwisho hapa ni Philip Malmasi anasema kuundwe vile vikundi vya mitaani maarufu kama Vigilant ili kuweza kukabili wahuni. Ni wengi tu ambao wanaendelea kupaza hisia zao. Mimi langu ni kusema shukran sana kutazama na vile vile kushiriki katika kipindi hiki kupitia swala hili letu ambalo tulikuwa nalo siku hii ya leo. Wageni wangu ama mgeni wangu aliyekuwa Mombasa pia asante. Kando na kuwashukuru wanahabari wenzangu ambao wametuletea taarifa kwa njia moja kwa moja kutoka maeneo ya matukio mbalimbali, nasema shukran za dhati kwenu. Kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu ni taarifa kwa lugha ya Kiingereza ambazo zitakuja kwenye muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, asante kwa kutazama. Tukutane tena mwendo wa saa 10 ambapo tutakuwa na taarifa za mbiu ya KTN kukuarifu na kile ambacho tunachoendelea kupokea kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Naitwa Ali Manzu, asante kwa kuwa nasi, endelea kuwa nasi.
Sikomi, sikomi, licha mateso haya najuliza. Sikomi, oh sikomi, mbona sikomi,